إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu Islam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Bila ya kuchukua muda mrefu, ndugu zangu Waislamu, bila shaka tunatambua kwamba tumo ndani ya mwaka mpya, mwaka wa Kiislamu 1447, tena tukiwa katika mwezi wa kwanza huu, mwezi wa Muharram. Bila shaka watu watakuwa wameshakumbushwa katika jumaa lililopita yale mengi yanayonasibiana na mwezi huu wa Muharram, alkadhalika hata huu mwaka mpya. Lakini nami nimekuja na kisa cha sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nitakisimulia kisa hiki kisha tuchukue mafunzo na ibra kupitia kisa kama hiki, ili iwe ndiyo darsa yetu ama khutba yetu ya leo kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, kuna sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaitwa Nuaym ibn Mas'ud. Sahaba huyu ana kisa kizuri kizito chenye masomo mengi kupitia katika maisha yake. Mimi nitagusa sehemu mbili tu za maisha yake kwa mukhtasari sana, kisha tutoe yale mafunzo ambayo ndiyo kama lengo la hotuba yetu. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma katika baadhi ya vitabu vya historia kwa haraka haraka, labda kama Suwaru min Hayati Sahaba, wale ambao wanatalii, ukimsoma Nuaym ibn Mas'ud wanatuambia alikuwa ni fatan yaqidhu alfuad, ni kijana lakini kijana mwenye muamko wa moyo, kwa maana ni kijana ambayo ana mawazo na fikra kubwa kama vile za watu wazima. Lakini vile vile alikuwa almaiyu dhaka, ni kijana mwenye uelewa wa mambo kwa haraka sana. Ni mtu ambaye genius, anaelewa mambo baada ya kufundishwa au kuelekezwa kwa haraka sana. Halkadhalika wanasema alikuwa kharrajun wallajun, ni kijana anayejitoa sana katika harakati za maisha, na ni kijana anayeingia sana katika harakati za maisha, kwa maana akiamua kulifanya jambo ambalo litampatia maisha yake atalishikilia mpaka ahakikishe anafikia malengo. Si kijana ambaye anajivunja moyo katika baadhi ya harakati zake za maisha. Ni kharrajun wallajun. Lakini pia wanasema la tu'diluhu mu'dila, kijana huyu ilikuwa halimsumbui yeye jambo gumu lolote ambalo atakabiliana nalo katika maisha yake. Wala tujizuhu mushkilatun, wala halimshindi yeye tatizo lolote ambalo atakabiliana nalo. Kiufupi, changamoto anazozikabili ndani ya maisha yake ilikuwa hazimrejezi nyuma, bali yeye alikuwa anasonga mbele. Lakini cha ajabu wanasema Lakini kijana huyu kana sahiba sabwatin, alikuwa ni kijana mmoja mpenda anasa mno, alikuwa anapenda starehe. Tukizungumza anasa na starehe hizo ambazo wewe unazijua, mathalan ya maneno katika maisha ya leo haya, labda katika masala ya mziki ilikuwa ndiyo mazingira yake ukimtafuta Nuaym ibn Mas'ud. Labda ukienda katika masala ya bangi, labda ni masala ya anasa, bila shaka unaweza kumkuta vijiwe kama hivyo yuko naye, ingawa ni ana akili nyingi na ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi kwa ajili ya maisha yake. Lakinahu kana sahiba sabwatin, lakini alikuwa kijana huyu ni kijana wa anasa na starehe sana, lakini pia wa khadina mutaatin, alikuwa ni rafiki wa mwanamke wa starehe. Alikuwa nao baadhi ya wanawake akistarehe nao kama wanavyostarehe vijana wengi, ambaye si mkewe. Pia anatuambia katika historia ya bwana, fakana kullama taqat nafsuhu liqainatin, alikuwa Nuaym ibn Mas'ud kila pale ambapo nafsi yake imetamani kumsikia muimbaji wa mziki yoyote, fakana kullama taqat nafsuhu, alikuwa kila pale ambapo nafsi yake imetamani liqainatin, kumsikia muimbaji wa mziki wa aina yoyote, au hafa sam'uhu liwatarin, au labda sikio lake limetamani kusikia vinanda na ala za miziki, wanasema shadda rihalahu min manazili qaumihi fi Najdin wayammama wajhahu shatra almadina. Ilikuwa inapomjia tu hizi hisia za kutamani kuwapata waimbaji wa miziki au kusikia labda ala za miziki, hufunga funga mizigo yake kijana huyu kutokea kwao Najdi, anauelekeza uso wake mpaka Madina. Enzi hizo Madina ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafika, ni enzi za kijahilia. Ilikuwa ni maeneo ambayo mziki unapatikana, kwa sababu wale Mayahudi waliokuwa wakiishi pale ambao ni Banu Quraidha, wao ndio walikuwa wenye mali nyingi. Kwa hiyo vile vyanzo vya anasa na miziki kwao ilikuwa inapatikana. Kwa hiyo Nuaym ibn Mas'ud ilikuwa anapotamani kusikia mziki ama kumuona mwanamziki, basi yeye alikuwa anafunga funga mizigo yake kutoka kwao Najdi, anaelekea mpaka Madina. Wanasema haithu yabdhulu lmala liyahudiha, mahali ambako anaenda kutoa mali yake nyingi kuwapa Mayahudi walioko kule katika mji wa Madina, bisakhain, tena kwa moyo wa ukarimu, sio kwa ubakhili. Anatoa pesa nyingi kuwapa Mayahudi wa pale, lengo liyabdhulu lahu almit'ata bisakhain akthar, ili na wao wale Mayahudi walioko kule wamtafutie watumbuizaji, waimbaji, waje wamstareheshe katika zile kumbi za miziki. Kwa ni kiufupi, alikuwa anakodi hata maholi ya miziki. Almuhimu tu akifika kule yeye akute waimbaji washakuwepo, wanawake wa kudansi naye washahudhuria katika maeneo kama hayo. Hii ni sehemu ya kwanza ya Nuaym ibn Mas'ud, nitatoa mafunzo baadaye. Sehemu ya pili ninayokusudia ya maisha ya bwana huyu ni pale Mayahudi wa kabila la Banu Nadhir, ambao hao walikuwa wanaishi kando tu ya mji wa Madina, waliazimia na kupanga njama za kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume sallallahu kuhamia Madina na kutengeneza dola ya Kiislamu. Hawa Mayahudi Banu Nadhir walitoka kwao pale wakaelekea mpaka Maka kuwafuata Makureishi wanaoishi Maka, wakina Abu Sufyan ibn Harbi, wakiwashajiisha waungane na wao ili waende Madina wakaipindue serikali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hilo tu, wakatoka wakaelekea Najdi ambako ni kwao huyu Nuaym ibn Mas'ud, kuwafuata Mayahudi wengine wanaoitwa Banu Ghatfan, na wao kuwashajiisha wakubaliane waingie pamoja ubia waje Madina kuja kuipindua serikali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hawakuishia hapo, walikwenda hata Madina kwenyewe kuwafuata Mayahudi wanaoishi pale wa kabila la Banu Quraidha, Na wao kuwashajiisha na kuwashawishi waungane nao ili waipindue serikali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati Mayahudi Banu Nadhir na Makuraishi wanaotoka Makka na Mayahudi wanaotoka kwa huyu Nuaym bin Mas'ud kule Ghatfan au Najdi, baada ya kufika pale kando ya Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda huo tayari alikuwa ashapewa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna watu wanakuja kukupindua serikali yako. Akakaa nao shura sahaba zake. Rai iliyotoka kwa sahaba Salmanul Farisi ni kwamba wachimbe mahandaki pembezoni mwa mji wa Madina ili makafiri au hao Makuraishi watakapotaka kuja kuivamia washindwe kuingia ndani ya mji wa Madina. Sasa walipofika pale hawa Mayahudi Banu Nadhir na Makuraishi waliotoka Makka pamoja na Mayahudi hawa Banu Ghatfan waliotokea Najdi, walipoona mazingira kwamba hakuingiliki, huyu Nuaym ibn Mas'ud usiku mmoja alikaa kucha akawaza. Kuna maneno waliyasema ambayo nayo ndo ninakusudia niifanye ni sehemu ya pili ya khutba yetu. Anachokisema Nuaym ibn Mas'ud kwenye akili yake alijiambia, malladhi jaa bika min tilka al-amakin al-ba'ida, anaiambia nafsi yake, ni kitu gani kilichokusababisha wewe Nuaym ibn Mas'ud utoke katika maeneo ya mbali, min Najdin, ambako ni Najdi, liharbi hadha ar-rajuli wa man ma'ahu, ili uje umpige vita huyu bwana ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale watu ambao wamemkubali yeye. Nini kilichokusababisha wewe mpaka utoke ulikotoka uje hapa Madina kutaka kumvamia huyu bwana? Lakini hiyo ni akili yake, anajiambia. Mwisho akasema, innaka la tuharibuhu, ukweli wa mambo wewe Nuaym, kwa hakika hukuja kumpiga vita huyu bwana intisaran lihaqqin maslubin au hamiyatan li'irdhin maghsubin, hukuja kumpiga vita huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama labda kwa ajili ya kutetea haki ambayo labda iliyoporwa kwenu nyinyi, kuna haki labda kakunyang'anyeni labda mali zenu ama nini, au labda jazba iliyokupanda kwa sababu ya heshima mliovunjiwa na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili silo maana yake, akijiuliza anakutia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawafanya lolote, bali ni watu wamepanga sera zao na mawazo yao ya kuja kuivamia Madina, hajui sababu ni nini. Mwisho akasema innama ji'ta tuharibuhu, si vinginevyo umekuja kumpiga huyu bwana bighairi sababin ma'rufin, bila ya sababu yoyote inayojulikana. Kwa maana yake umekuja kwa kufuata mkumbo. Mwisho akasema maneno, ayaliqu birajulin lahu aqlu mithlu aqlik, hivi inaelekea kweli kwa mtu mwenye akili wewe Nuaym, mfano wa hizi akili zako, an yuqatila, kuja kupigana, bighairi sababin, bila ya sababu yoyote. Inaelekea kweli mtu mwenye akili timamu atoke alikotoka aje avamie mji wa watu, aje atake kuwapiga watu wa mji ule bila ya sababu yoyote? Waihaka ya Nuaym, akajilaumu, hurumani yako ewe Nuaym, maanake kama vile umekosea sana kuja kulifanya hili. Baada ya kujilaumu huku, pale pale wanatuambia wanahistoria, fanahadha Nuaym ibn Mas'ud, alikurupuka na kunyanyuka Nuaym ibn Mas'ud, wa dhahaba ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqal ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akaitamka shahada kwamba ninakiri hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Mtume Muhammad ndiyo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio sehemu mbili nilizozikusudia kuzifanya iwe ndio khutba yetu. Sasa nini twajifunza kupitia kisa kama hiki? Sehemu ya kwanza tumesoma kwamba Nuaym ibn Mas'ud alikuwa ni kijana wa anasa, kana sahiba sabwatin, alikuwa ni kijana wa anasa, anapenda mambo ya anasa, wa khadina mutaatin, na ni rafiki wa mwanamke kabisa wa starehe. Nini maana? Kwamba ikiwa wewe ni mzazi, ikiwa wewe ni mlezi, ikiwa wewe ni mwalimu, ikiwa wewe utakavyokuwa umepata kijana mfano wa huyu, usikate tamaa dhidi ya kijana kama huyu, ukaanza labda kumwapiza, ukamwambia maneno ya ajabu ajabu. Hapana, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaja akampa taufiki baadaye akabadilika akawa ni mmoja katika Maimamu wakubwa katika misikiti, akaja akawa ni mtu mmoja muhimu katika jamii. Nyinyi wenyewe mkaja mkashangaa, mkasema yule si ndo alokuwa akisokota rizla pale maskani, yule msokota bangi vizuri, yule si ndo alokuwa akilewa mpaka akianguka, yule si alikuwa, yule si alikuwa. Hayo usiyazingatie zaidi, bali wewe muombee Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufik, kwa sababu wamepitia hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Nuaym ibn Mas'ud, kabla ya Uislamu wake alipitia hayo, lakini baadaye akaja akawa ni mtu wa maana sana. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza, tusiwavunjie tamaa wale ambao Allah amewapa mtihani vijana wetu ambao wanavuta mabangi, wanalewa, wanakwenda kidimbwi, sijui wanakwenda ubago, almuhimu wanakwenda katika maeneo ya anasa. Sisi tuendelee kuwakumbusha na kuwanasihi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kupe wewe kazi uliyekuja ndani ya msikiti huu kama kijana mwenzangu ambaye unakaa baadhi ya maskani, hebu tuichukue hii khutba ya leo tukawakumbushe wale ambao bado wao Allah subhanahu wa ta'ala hajawawafikisha kuyawacha yale ambayo wao wanayo. Kawaambie bwana, leo tumeenda msikitini tumekisikia kisa cha sahaba anaitwa Nuaym ibn Mas'ud. Alikuwa kumbe na yeye anasokota rizla kuliko hata unavyosokota wewe rizla. Alikuwa mlewaji kuliko hata unavolewa wewe, anavaa vichwiri kuliko unavovaa wewe vichwiri. Lakini kuna siku alikaa alijitambua akatoka katika hilo. Kwa nini na wewe sasa usibadilike ukatoka kwenye mfumo huo wa maisha ukachukua mfumo mwingine wa maisha ambao ni kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu ambao ni huku upande wa pili, Nuaym ibn Mas'ud alikaa na akili yake bila ya kutafutwa na mtu, akajiambia mwenyewe, ayaliqu birajulin lahu aqlu mithlu aqlika an yuqatila bighairi sababin, hivi inaelekea kwa mtu mwenye akili timamu kama hizi ulizo nazo wewe Nuaym, ende akapigane bila ya sababu yoyote? Maana yake nini? Uwe na tafakur, usitake mpaka mtu aje akushtue wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Siku nyingine kaa ujitathmini, sema mimi nimevuta bangi mathalan ya maneno, toka naivuta bangi mpaka leo nimefaidika nini? Sema labda mimi nina hawara ninazini naye, toka nimeanza kuzini naye nimefaidika nini? Sema mimi labda ninalewa, toka nimelewa mpaka sasa nimefaidika nini? Ukiona hakuna faida bali ni hasara, kukosa heshima katika jamii, kudharaulika katika jamii, kukosa uaminifu katika jamii, maana yake ni kwamba na wewe utoke huko uliko urudi sasa katika mstari, kama vile ambavyo alijiuliza mwenyewe Nuaym ibn Mas'ud na akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitamka shahada. Na wewe tafuta maustadhi, waambie ustadhi, nimekuja bwana, nimeamua kuacha bangi, nimeamua kuacha niliyokuwa nayo, naomba unisaidie katika kuniongoza na kunifahamisha katika yale ambayo yatakayonifaa duniani na akhera.